Live on air with Eugen Peter. Eugen Peter.
Yes sir.
Ya usafi ume calm down sana. Ukiangalia watu wengi mpaka wasukumwe, mpaka yani iwe kama vile unalazimishwa kufanya kitu wakati ile ni kwa faida yako na watoto wako, kwa sababu sasa tunaona watoto wanashika kila kitu, umeona eh?
Mm. Yeah. Mm.
Kwa hiyo wanakula ni uchafu nini, rasta hatupendi hiyo kitu, lakini ukiangalia ni kutokana na kwamba community imeamua kuishi the way inavyotaka.
Yes sir. Mm.
Yeah, that way unaona mambo yamekuwa tofauti sana.
Unajua kumkosea Mungu ni kuyakosea mazingira pia, kwa sababu nature inafanya kazi na Mungu, kitu ambacho watu wengi hawakijui.
Rastafari. Yeah, that's why kuna ardhi lakini pia kuna bahari, kuna nchi kavu na bahari.
Yes sir.
Kwa hiyo ina maana hata kule baharini sasa hivi viumbe hai wameshaingiliwa hadi kule, unajua eh?
Mm. Eh.
Yeah, maji machafu yanamwagwa kule. Yani ndio zinakuwa kama
Sasa hivi kumekuwa kati, unajua zamani, unajua viumbe walikuwa wanaishi karibu na wanadamu eh?
yeah.
Yaani simba anakaa karibu kabisa na
Yeah, kwa hata Haile Selassie.
binadamu, lakini sasa hivi kuna uadui kati ya mnyama na binadamu.
Yeah, hata Haile Selassie alikuwa akilindwa na wanyama wakali, unajua cheetah, lion, unajua eh?
Yeah.
Kwa hiyo sasa hivi hatuna tena ule uwezo kwa sababu hatuishi tena in nature.
Sasa hivi hatuna huo uwezo yani. Mm.
Yeah, tunaishi in fake life.
Tupo artificial.
Yeah, more artificial. Hata unaona saizi mtu amevaa mawigi, mtu amevaa, yani it means kwamba wewe hujiamini the way Jah amekucreate.
Yeah. Ah. Yes sir.
Unajua, lakini ukishakubali cha kwako bwana, nadhani everything going good sana.
Umeona bana. Kuna mambo mengi ambayo tutayazungumza zaidi na zaidi kwenye Neno kwa Neno pale.
Rastafari.
Tumeanza tu kupiga soga kupitia Caribbean Experience Bongo Reggae Promotion. Muziki wa Bongo unaendelea Pancras.
Yeah.
Na leo tupo na ndugu yetu Kiloriti, lakini tutapata nafasi ya kukaa na Kiloriti hapa na kuzungumza naye kuhusiana na masuala mengi kweli kweli kuhusiana na muziki wa reggae na dancehall.
Yeah. Yeah.
Ukizungumzia dancehall ya Arusha Kaskazini pamoja na Tanzania, Kiloriti, kilo mingi, huwezi ukamsahau huyu ndugu yetu bana. Tumpe maua yake au unasemaje?
Yeah. Yeah.
Maua anastahili kupewa. Sasa Kiloriti amekuwa kimya kweli kweli, na tunataka tufahamu ya kwamba ukimya wa Kiloriti kipi ambacho kimesababisha. Tumezungumza naye off air na nilimuuliza nini ambacho kimekufanya uwe kimya.
Yeah man, kilichonifanya niwe kimya kwa muda mrefu kidogo, main point ni maisha. Main point ni maisha. Kwa nini nasema ni maisha? Kwa sababu muziki, system ya muziki wetu wa Tanzania haina maisha.
Mm.
Haina, yani naweza nikasema hauwezi ukaifanya ikawa plan A. Sasa mimi mwanzo nilifanya ikawa plan A, ikawa plan B.
Mm.
Lakini kuna kitu ambacho nilikuwa natakiwa nikifanya, like kuwa plan A na kuwa plan B, afu mziki uje uwe plan C.
Mm.
So nilivyokuja kugundua hivyo, basi nikawa kimya kwa muda mrefu kwa ajili ya kuitafuta plan A na plan B, then mziki uwe plan C. Not bad kufanya hivyo kwa sababu ya system ya kwetu ya mziki wa Tanzania.
Mm.
Umeona?
Yes sir.
Kwa hiyo kilichonisababisha mimi kuwa kimya sana, the main point ni maisha.
Mm.
Na maisha nilikuwa nayategemea kwenye muziki, lakini muziki ukawa hauna maisha ya plan A wala plan B, ukawa unatafuta kwenye C. Sasa nimekaa kimya kwa ajili ya kutafuta A na B, na sasa niko kwenye A na B.
Mm-hmm.
Na nadhani utakuwa unajiuliza sana maswali, kwa nini huyu jamaa A na B then muziki uwe C?
Yeah.
Na naamini siku nikija redioni tutadadafua sana na tutaongea sana kuhusu hichi kitu.
Yes sir.
So kilichonifanya kuwa kimya ni maisha, lakini very soon I'm coming, nakuja karibuni, nakuja na tutaongea mengi, nitawapa mashabiki zangu mziki wangu walioumisi, na nitauleta mziki mzuri sana.
Mm. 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 Kiloriti. Yes sir. Yes sir.
Nitaleta mziki ambao mashabiki sidhani kama wangetarajia kuusikia huo mziki. So stay tuned my fans, na kukaa kwangu kimya, the main point is life, and now I know the life, so the life is gonna be boom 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 boom.
Mm. Mm. Yes sir.
Yeah man.
Yeah man, yeah man, yeah man, Kiloriti. Pancras, maisha pia yanaweza kuwa magumu kwa sababu Kiloriti inaonekana kwamba system ya muziki wa Tanzania haulipi, ndio maana akaamua kukaa kimya kutokana na kwamba muziki haumlipi, inabidi ajiwekeze kwanza kwenye mambo mengine ndio afanye muziki wa reggae. Hii ndio sababu inawezekana pia muziki wetu haukui pia.
Yeah, unajua support ni ndogo sana, unajua.
Mm.
Kwa hiyo kama support ni ndogo ina maana ni kwamba kazi haitoki.
Mm.
Yeah, unaweza ukatumia lot of money kwenye kuandaa production, kufanya nini, lakini mwisho wa siku haikulipi chochote, unakuta umepata loss badala ya profit, unajua.
Yeah. Mm.
Na sisi miziki yetu sisi unajua yani haiendi mbali, naweza nikasema hivyo.
Mm. Yeah.
Haiendi mbali kwa sababu ya platform yake ni ndogo sana.
Yeah. Mm.
Watu wengi sana Bongo Flava, unajua.
Yeah.
yani miziki mingine naweza nikasema hivyo.
Na Bongo Flava wenyewe wanalazimisha, unajua sana.
Ya, na bado yenyewe kubwa sana, lakini kinachopatikana ni kidogo sana.
Wanatumia energy kubwa. Mm.
So unaona ni kama vile yani
Mm.
haiendani na soko la sasa hivi. That unaona watu wengi wana bullshit muziki, wanaamua kuendelea na struggle zingine, lakini sio kwamba ya za kirasta ambazo sio kwamba wanakuwa wame left muziki.
Mm. Za kirasta.
Ila sasa unaangalia una invest vipi, yani kwenye muziki ukiinvest unapata nini, na hicho kitu kingine ukiinvest unapata nini.
Mm. Hapo sasa.
Na ukiangalia sasa hivi all life ni money.
Mm. Hivi tuna uwezo wa kuwatengeneza kina Bob Marley, tuna uwezo wa kuwatengeneza kina Peter Tosh, tuna uwezo wa kuwatengeneza kina Bunny Wailer kutokana na huu mziki wetu wa Tanzania wa Bongo Reggae tunaofanya. Yaani kama msanii atafanya muziki kuwa option ya kwake ya tatu. Yaani kwa sababu Kiloriti anasema ana plan A, ana plan B, hayo ni maisha.
Ni uongo.
Alafu plan C ndo muziki.
Ni uongo. Kwanza huwezi ukawapata tena kwenye kizazi hicho watu kama hayo.
Mm.
Kina Marley, kina Tosh, unajua eh?
Mm. Lakini walitokea katika mazingira magumu haya haya ambao wasanii wetu inabidi watokee.
Ya, lakini sasa ukiangalia kule ni Western.
Mm.
Na kule kulikuwa kuna movement nyingi ambazo mziki unaweza ukaenda mbali, unajua eh? Kwa hiyo sisi hapa
Ndio nasema ukilelewa kwenye mazingira yaliyo na shida sana yanakufundisha maisha.
ya. Kwa hiyo unaona wale kule tayari wana uwezo. Kisiwa cha Caribbean ni kisiwa kikubwa sana, unajua, na ni kisiwa ambacho kinatembelewa na watu wa aina tofauti tofauti kwenye miaka tofauti tofauti.
Mm.
Kwa hiyo ukiangalia ni kwamba wana sponsors wakubwa, wana mastudio makubwa, lakini pia ukiangalia watu wa kule wanapenda mziki wao.
Yeah. Mm.
Unajua?
Distribution pia ya muziki ni kubwa.
Ya kirasta kule.
Caribbean Experience. Experience.